Serikali ya Chama cha Mapinduzi imesema inajivunia kuweza kutekeleza mikataba ya kimataifa ikiwemo ya kuwapokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali, hatua ambayo imeweza kuwapa zaidi ya wakimbizi 110,000 uraia wa Tanzania kutokana na kuishi kwa zaidi ya miaka 40 wakiwa hapa nchini. Taarifa akizungumza wakati wa kujinadi kwa wananchi wa maeneo yaliyokuwa kambi ya Mishamo, Katumba na wananchi wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema Watanzania hao ambao wamepata uraia wanatakiwa kushirikiana na CCM katika mipango mbalimbali ya kimaendeleo inayonufaisha taifa. Dr. Magufuli amewataka wakimbizi hao ambao wamepata uraia wa Tanzania kuishi kwa upendo na amani na kuahidi kupata huduma zote stahiki za kibinadamu na maendeleo katika maeneo yao pindi atakapochaguliwa kuwa rais wa Tanzania.
Lakini nataka niwahakikishie kwa ndugu zetu waliotoka Burundi na wakapewa uraia wa Tanzania, wamepewa uraia hii kupitia Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama kilicho na upendo, kinachopenda watu wake, hakibagui wa Tanzania, hakibagui hata wa kutoka Burundi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu mliopewa uraia, kaeni sawasawa, hakuna mtu atakayekuja kuwasumbua. Ninyi ni Watanzania kama mlivyo mimi, muishi kwa raha, hakuna mtu atakayewabuguza. Ndugu zangu wa Kanoge, ninafahamu mna shida zingine, mnataka siku nyingine hapa pawe na umeme. Nataka kuwahakikishia tutawaletea.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Mizengo Peter Pinda, ambaye alikuwa kimya tangu kumalizika kwa mchakato wa CCM katika kupata mgombea wa urais, nafasi ambayo yeye aliiwania, amesema CCM inaamini kuwa uwezo wa Magufuli katika utendaji wake ni mkubwa, hivyo anamuunga mkono Dr. Magufuli kupewa nafasi hiyo.
Miaka yote 20 tunafahamiana, mimi ananijua na yeye namjua. Kikubwa mzee huyu jembe, mzee huyu tingatinga anapenda maendeleo, anawapenda sana.